Me go back, say goodbye.
Ilipobainika kuwa Rais William Ruto angehudhuria misa eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia, vijana mtandaoni walitishia kumzuia rais na naibu wake Rigathi Gachagua kuzungumza masuala ya siasa kanisani. Mapema hii leo taswira ilikuwa hivi nje ya dayosisi ya ACK, vijana wakiandamana kupinga uwepo wake hapo au wasihutubie na kuleta siasa kanisani. Maafisa usalama waliokuwa kwa maelfu walikagua kila mmoja, cha kustajabisha hadi viongozi wa kidini waliokuwa wenyeji wa rais. Wanahabari nao hawakusazwa, vyombo vyao vikikaguliwa. Vijana hao wa Gen Z licha ya misa kuendelea, waliendelea kuimba kumtaka Ruto aondoke mamlakani. Aliyekuwa waziri wakati wa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, Sicily Kariuki, anatoa ushauri kuwa ni muhimu kwa maslahi ya vijana kusikizwa.
What we are seeing from the Gen Z today and the millennials today, calling to be listened to. He has emphasized on the need for the leaders and addressed the president that these children just require to be heard. And it is because they are feeling left out for good reasons which I can relate with. I'm on the ground, and like we say, things are not looking good.
Kadhalika anaonya kuwa iwapo sauti yao haitasikizwa, serikali ya Rais Ruto inakodolea macho hatari kubwa.
The government has gotten away with other things that the citizens were not happy with and have really pushed down some of the laws and policies and things that Kenyans were not very comfortable with in the past. I single out the housing levy. And because that passed, I think that they have assumed even the finance bill as had been tabled was going to also sail through. But they have met their match now.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.